Kidawa Abdalla, naomba, ninachomwomba mimi mwenyekiti Tindwa ni mwanangu, mjukuu wangu, ndugu yangu, nimezaliwa naye, tumecheza pamoja. Lakini ubaya wake tulivyomchagua ikawa katika miaka 5 alipitia chama Chadema. Alivyopitia chama Chadema miaka 5, akawa sasa tukamwambia rudi CCM, kwamba kwa kumkataa nani siasa. Tukamwambia pitia, ukitaka tukuchague pitia Chadema. Na kweli alipitia Chadema ndugu yetu, tukampa, akala miaka 5. Akasema sasa katika miaka 5 hii inabidi mimi nirudi tena CCM. Tukamwambia si shida, sababu bado ndugu yetu tunakupenda kama nini. Akarudi tena CCM. Alivyorudi CCM ndio alivyokuja kututia ujinga sasa, wazazi wake, wanawe, ndugu zake, dada zake, akatutia ujinga. Sasa tena tutakukomesheni kwa sababu sana maliza. Inabidi ametuuzia mpaka shamba letu la kijiji, wakati wenyewe hatujui, japo alituambia kwenye mkutano. Japo mkutano tulikwenda kweli na tulisema ndio tujenge, kwa sababu hospitali siasa kajenga, lakini mwisho wake ni hapa. Mwanzo mwingine anamalizia. Sawa, tukakubaliana. Lakini katika kukubaliana kwetu hatukukubaliana vile na mdomo wake aliutia mwenyewe ulimi puani kwamba mimi nitajenga gorofa, gorofa halipo. Mimi nitajenga huduma sijui nini nini, wazazi wazee tutakusaidieni, sawa. Lakini sasa hivi hana cha wazee, hana cha baba, hana cha nini, anafanya yeye anivyoweza. Kuanzia sasa hivi huyo Tindwa, kama Tindwa serikali mnampenda, mnampenda nyinyi, kwa sababu si tunapigwa sisi huku chini, nyinyi juu mnajua. Lakini kama mngejua na sisi watu wa chini huku tunapigwa, msingemkubali Tindwa ili tumpate mwingine, labda naweza akatuongoza. Lakini si Tindwa. Tindwa kwanza ana hela, pili kula tuliompigia hatukumpigia yeye. Ile kula amefanya kama kanyang'anya kwa wenzie kwa hela yake. Sasa hela kashapata, sasa hivi atulie nyumbani, waje wenzie wale wo. Kwa mie Kidawa Abdalla, Tindwa basi. Kama kudhulumu katudhulumu sana. Ukienda kumwambia neno alifanya anavyoweza, sababu sikashashiba. Mtoeni, hatumtaki, bora aje mwingine. Mimi Kidawa Abdalla, kama ni Mama Samia unanisikia, mimi Kidawa Abdalla ni mtu wa chini, lakini Tindwa sasa hivi hatujali kijiji chake, bora mpeni mwingine kwa vile.
Mimi naitwa Hashimu Ali Abdalla Kunja. Tumefika Kibugumo pale ni muda sasa. Uchaguzi wa mwaka huu kwa kweli haukutendeka kihaki kwa Bwana Yusuf Tindwa. Tumeahidiwa mashamba yetu yameuzwa ya wanakijiji, na tulichoahidiwa tofauti na yale aliyoahidi. Kwa sababu tumedhulumiwa. Kama tumedhulumiwa kiongozi huyu sisi hatumtaki. Tumedanganywa mambo mengi sana, tumedanganywa mambo mengi. Oh, utakujengeni nini ukuta? Ukuta tumeuona. Baada ya kutaka yeye uchaguzi, ukuta akaenda kutia la kulashia rangi ya kuzubaisha watu, ya kuzubaisha wananchi. Lakini wananchi wote kwa kweli yule bwana hawamtaki, hatumtaki. Yusufu Tindwa, mwenyekiti Yusufu Tindwa kwa wagombeaji wa mwaka huu kwa kweli hatumtaki. Hatumtaki kabisa. Ila sisi nashindwa, kwa mimi nashindwa, niko peke yangu. Lakini wanakijiji wote wanasikitika, wanasikitikia pembeni. Mimi swala la kusikitikia pembeni lile mimi silitaki, leo ndo nalitoa bayana. Wananchi wote wa Kibugumo hawamtaki kiongozi yule Tindwa. Naomba ngazi ya juu itusaidie sana, itusaidie mpaka sisi wazee tumeshindwa. Mimi ni mzee mmoja wapo. Bwana, kama hela za TASAF wanagawana wao, sisi huku mimi sipati. Kwa hiyo lengo hilo mimi niko zamana kusema kwamba sina naye. Hata nilipokwenda kupiga kura pale nimefanya kwenda tu kwa kuanua ngoma juani. Lakini si ningekwenda. Ingekuwa mwingine ningekwenda, lakini kwa yeye si ningekwenda. Lakini sasa nifanyeje? Na misaada pale mingi inakuja, lakini ya misaada hatuipati. Hatuipati kabisa kwa sisi wazee, misaada hatuipati. Mpaka wanakuja TASAF pale kuangalia. Bwana, hali ninavyokuwa nayo mimi mpaka leo hii wanachukuliwa wengine, wanakwenda kule wanachukua TASAF wanarudi. Hey, we mjinga wewe, we mjinga wewe. Sawa. Sasa leo imepatikana uchaguzi, karudia tena yule yule. Hapana, hatumtaki. Wananchi wote wa Kibugumo hatumtaki. Fujo zipo za Kibugumo, lakini mwenyekiti anatumia hela zake.
Sasa anayetumia hela sio mwenzio. Lile lilivyouzwa lile lilianza kwenye ushirika. Ushirika tulitoa sisi wenyewe ridhaa wana kijiji. Ikawa siku amekuja pale wameliona trekta linalima, tukawauliza nyie vipi, mbona mnalima? Sema sisi tumeruhusiwa na wanaushirika wenyewe wameuza. Na kweli kuhakikisha wanaushirika wenyewe wameuza. Sasa baada ya kuuza wanaushirika pale wamevuka mpaka kwenye shamba la kijiji. Kama wamevuka kwenye shamba la kijiji, na nimewahi kwenda pale, nyie vipi, mbona mnalima mpaka huku shamba la kijiji na sisi hapa tunapatia riziki? Kama tunapatia riziki tuachieni. Sisi bwana tumeruhusiwa. Sisi bwana tumeruhusiwa na mwenyekiti Tindwa. Sasa ikawa mimi nguvu sina. Ndio kama hivi tuliwahi kuchukuliwa wengine, na mpaka tulikwenda kuwachukua waandishi wa habari kuja kutuhakikishia kule. Lakini imekuwa bahati mbaya waandishi wa habari tunavyokwenda kule shamba kwenda kuangalia, wenzetu wamepita na gari juu huku, sisi tumepita bondeni kwenda kule, tunaambia oh, washaondoka wenzenu. Sasa hii imekuwa kama ni propaganda. Na wale waandishi wa habari wale mpaka hii leo hatujapata jibu la aina yoyote. Tukaona hii propaganda ikawa sisi tumeshindwa. Mwenyekiti ndo alivyotuelekeza. Lakini sasa mwenyekiti hatumtaki. Jama, tunangojea viongozi wa juu, hatumtaki mwenyekiti japo mmempitisha. Japo mmempitisha.